Na sare ya papatu papatu dhidi ya Mapigo na Mwendo Mashujaa kutoka Kigoma ni mechi ambayo imepunguza spiriti kuelekea derby ya Kariakoo, kwa sababu overconfidence kwenye mechi ya derby ya Kariakoo ya Simba Sports Club itakuwa chini. Kwanza ukilinganisha, Simba anaenda kama mgeni, lakini pia Simba anaenda hii mechi kama underdog, na Young Africans akiwa anaenda kama mwenyeji, lakini pia akiwa anaenda kama favorite, kwamba yeye sio underdog, anaenda kama mkubwa. Kwa mantiki hii inamfanya Simba kuwa na confidence ndogo sana ukilinganisha matokeo chanya ambayo alikuwa hakipata hapa katikati toka alipotoka kucheza na National Ahli. Kwa tafsiri hiyo, wananchi, hii mechi ya leo ya Singida Fountain Gate ilikuwa ndiyo mechi muhimu wa Young Africans kufunga kabla ya hii kuchukua kutoka na alama tatu kabla ya hiyo mechi ya tarehe 20, kwa sababu I mean Young Africans mpaka sasa mkononi atakuwa amebaki na mechi 9, otherwise ni 9 kwa 10, lakini ni 9. Ukielekea mechi ya derby, kama Young Africans atapata pointi 3, ina maana Young Africans atakuwa amebaki na mechi 8 mkononi au 9. Ukiangalia kutoka mechi 8 au 9 kuelekea kwenye mbio za ubingwa zinakuwa zimebaki ni mechi ndogo sana, na ukilinganisha wale maopponent ambao waliobaki kuja kukutana na Young Africans. Kwa tafsiri hiyo, wananchi, kama mna nia ya kutetea taji lenu la NBC Premier League msimu huu, kama mna dhamira ya kutetea taji lenu la Premier League msimu huu, kama mnataka kutetea taji lenu la Premier League msimu huu, basi hii mechi ya tarehe 20 ndiyo mechi sahihi wananchi kwenda kujaza uwanja, kwa sababu kwanza mpo home, ampo away, alafu mbili mnaenda kukutana na mnyama ambaye tayari ameshajeruhiwa. Kasi yake, ukimbiaji wake, pumzi zake, overconfidence yake inakuwa ipo chini, inakuwa ipo down kabisa. Young Africans wazidi kupewa pongezi, kuendelea kujikita kileleni, kuzisaka pointi 3 muhimu. Wamemaliza mechi hii dhidi ya Singida Fountain Gate Mwanza, wanarudi jijini Dar es Salaam leo ikiwa ni tarehe 14, I mean kitu kama hicho, ni tarehe 14. Mechi imebakiza ni siku 6, 6 day, ni siku 6 kuelekea derby ya Kariakoo. Ni Ijumaa mosi. Derby ya Kariakoo ni siku ya Jumamosi. Kwa maana hiyo, wananchi, mwende mkapambane, mwende mkapigane, mkaujaze uwanja wa The Benjamin Stadium Mkapa, uwanja uliobatizwa jina na semaji la muda wote Haji Sunday Manara Lupaso. Hiyo mechi ya derby ya Kariakoo ndiyo mechi sahihi inayoenda kumpa confidence Young Africans kutoa ubingwa msimu huu. Hii mechi ndiyo mechi sahihi inayoenda kumpa confidence Young Africans kutoa ubingwa msimu huu, no doubt, kwa sababu baada ya hii mechi hii Yanga atakuwa hana opponent tena mgumu. Unazungumzia Azam Sports Club kashamalizana naye, unazungumzia Simba Sports Club mwenye nafasi ya tatu kashamalizana naye, unamzungumzia Singida Fountain Gate kashamalizana naye, unamzungumzia Ihefu kwa sasa ni Singida Black Stars kashamalizana naye. Yanga huku kuliko baki ni kama anakwenda kusafisha mabaki.
Juu ya kilele cha msimamo pointi 9, akiwa na michezo 9 au 10 mkononi kuelekea derby ya Kariakoo. Hiyo ndiyo mechi pekee ya wananchi kubeba confidence ya kutoa ubingwa wa NBC Premier League msimu huu 2023 2024. So nawatakia kila la heri, dua njema juu yenu, lakini pia na dua njema kwa ma opponent wenu mtakaokutana nao. So mkaujaze Lupaso.